Tunaanzia huko nchini Kenya. Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto ametoa tamko kulikuwa na jaribio la kumteka na kumuua Chebukati. Rais wa Kenya William Ruto amesema mazingira yalikuwa magumu kwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati wakati wa uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. William Ruto amesema, tunajua mpango huo ulikuwepo ili kummaliza nguvu na muda wake ulikuwa wakati mgumu, baridi na upweke. Vitisho vilikuwa vingi kwao na familia yake kwa ujumla, na kuliahidiwa zawadi za kifaidi kwa atakaye muua Chebukati. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye Rais William Ruto kulikuwa na jaribio la kumteka na kumuua Chebukati. Hayo ni maneno amesema Rais William Ruto. Mazingira yalikuwa magumu kwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi mpaka IEBC Wafula Chebukati wakati wa uchaguzi mkuu Agosti mwaka 2022. Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye ahukumiwa kunyongwa kwa kosa la kumuua mke wake baada ya kumfumania. Hukumu imetolewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu dhidi ya Diblon Saidi aliyekutwa na hatia ya kumuua Elliot Justin kwa kumchoma kisu mara tatu tumboni kwake. Awali mshtakiwa alidai marehemu aliteleza katika ganda la ndizi na kuanguka. Kisu ambacho alikuwa amekishika ndicho kilimchoma ikamkata, baada ya ushahidi kuonesha yeye ndiye aliyemchoma kisu makusudi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye ahukumiwa kunyongwa kwa kosa la kumuua mke wake baada ya kumfumania. Na taarifa kutoka huko mkoani Tabora, hukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kulawiti hadharani. Mahakama ya wilaya imetoa adhabu kwa Hussein Mashibu baada ya kupatikana na hatia ya kumlawiti mtu mzima huku watu wakishuhudia, akiutuhumu kuwa uhusiano wake bado uko pale pale. Hakimu mkazi mwandamizi amesema mahakama imeona mshtakiwa anastahili adhabu hiyo kwa kuwa alifanya ukatili kwa madai ya kumfumania mke wake akiwa mwathirika. Katika utetezi wake, mtuhumiwa aliomba mahakama impunguzie adhabu kwa kuwa ana familia ya watoto 6 akimtegemea, akiwemo mke wake aliyekaribia kufunga naye ndoa hivi karibuni. Ni taarifa kutoka huko mkoani Tabora, hukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kumlawiti mke wake hadharani. Na taarifa kutoka huko nchini Algeria, Amnesty yatoa wito kwa kuachiwa huru kwa mwandishi Ihsane El Kadi. Mwanahabari huyo mashuhuri, mmiliki wa redio M ambayo hurusha mjadala kuhusu siasa za Algeria, aliwekwa rumande Disemba 29 mwaka 2022 akituhumiwa kupokea pesa kinyume na sheria kutoka kwa watu na mashirika ili kutelekeza shughuli ambazo zinaweza kudhuru usalama wa taifa. Shirika hilo la kutetea haki za binadamu limesema shutuma hizo ni makosa ya uongo yanayohusiana na usalama wa serikali na kulaani kile kilichoitwa kampeni ya ukatili ya kumnyamazisha wakosoaji. Ni taarifa kutoka huko nchini Algeria. Amnesty yatoa wito kwa kuachiwa huru kwa mwandishi Ihsane El Kadi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.